Vuguvugu la uchaguzi ambapo mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF visiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad amewaahidi wananchi kuwa atahakikisha anatumia mbinu mpya kuinua uchumi wa Zanzibar na kuondoa tatizo la ajira kwa vijana. Changamoto mbalimbali zinatajwa kuendelea kuvikabili visiwa vya Zanzibar, ikiwemo miundombinu duni na kukithiri kwa umasikini baina ya wananchi visiwani humo. Taarifa zaidi na Sudi Shabani.
Viashiria vya uchaguzi mkuu sasa vimeanza kuonekana. Kila chama kinajipanga kuhakikisha kinafikia malengo husika ya kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi.
Tutampeleka Maalim Seif Ikulu. Nyanyueni mkono wote ambao wanasema tutampeleka Ikulu. Mumepokea Maalim Seif kuwa kiongozi wetu.
Chama cha Wananchi CUF nacho kinaendelea na harakati za uchaguzi, ambapo mkutano wa kumtambulisha mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad umefanyika Chake Chake kisiwani Pemba. Moja ya kipaumbele cha Maalim Seif endapo atapata kiti cha urais ni kuhakikisha anajenga bandari za kisasa ambapo zitatoa fursa za ajira kwa wananchi wa Zanzibar.
Zanzibar, bandari iliyopo tutaiimarisha ili huduma ziwe nzuri, meli zikae si zaidi ya saa 24 zinaondoka, lakini tutajenga bandari ya kisasa kabisa, sawa sawa.
Lakini tusilete uadui.
Ubaguzi kati ya watu wa Pemba na Unguja, Maalim Seif anaahidi kupambana nao kwa hali na mali.
Hiyo ndio kazi ambayo Maalim Seif anazungumza kwa dhati.
Sisi ni wamoja, na hizi fitna hizi Unguja na Upemba hakuna njia ya kukata isipokuwa watu wajione kweli ni wamoja, sawa sawa, wajione kweli wana fursa sawa, wajione wote wana maendeleo sawa sawa, sawa sawa.
Baadhi ya viongozi waliofuatana na Maalim Seif, shabaha yao kuu ni kuwataka wana Zanzibar kuwa makini na watu wanaojitokeza kugombea viti vya ubunge, urais na udiwani.
Kama mzee, nawaombeni wananchi wa Zanzibar, utapofika wakati wa kuwachagua, awe rais, awe waziri, au mwakilishi au mbunge, madam hataki maelewano, haitaki Unguja watu waelewane, huyo hatufai na msimchague.
Chonde chonde, we Mzanzibari, usijiweke nyuma, usione haya, usione muhali. Wakati umefika, wakati ni huu. Simba wa Nyika amekuja, ananguruma, kuwa naye pamoja. Akifika tufike naye pamoja.
Hata hivyo, Watanzania wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura ifikapo Oktoba 25 mwaka huu. Sudi Shaban, Star TV.